Je serai chrétien jusqu'à la mort. Je suis
Kwa ukamilifu namna unapobaki peke yako. Maandiko mawili ni haya hapa. Utasoma Yohana sura ya 5, Yohana sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mwisho.
Naam.
Utasoma Yohana sura ile ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka mwisho.
Naam. Mstari wa kwanza mpaka mwisho.
Lakini mimi hapa nitakusomea Zaburi sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Naam.
Halafu nitakwambia programu ya ibada ya kesho itafanyika kwa namna gani na wingu gani litatembea siku ya kesho, na Mungu atakubariki sana msikilizaji.
Naam. Amen.
Acha nisome Biblia. Naam, Biblia inasema katika Zaburi ya 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Naam. Mm. Yes.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Mm.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli ya mauti, sitaogopa mabaya.
Uvuli wa mauti. Mm.
Siku ya kesho ni siku ambayo ni siku maalum.
Mm. Yes. Naam.
Pamoja na kikombe cha kufurukishwa, tutakuwa tunaomba katika wingu la kuwatoa watu katika mabonde ya uvuli wa mauti.
Yes. Mm. Naam.
Tutakuwa tukiomba katika wingu la kuwatoa watu katika bonde la uvuli wa mauti.
Yes. Hallelujah.
Biblia inasema katika huo mstari wa 4 wa Zaburi ya 25, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Mm. Mm. Sitaogopa. Hallelujah.
Msikilizaji, popote pale ulipo, je, nikuulize, ni bonde gani la uvuli wa mauti unapitia ambalo limekushinda na unaona unakata tamaa, unahisi kama mwisho wako umefika? Acha nikuletee habari njema. Habari ya neno la Bwana inasema ya kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Ni jambo gani linakuogopesha?
Hallelujah.
Maana Biblia inasema hivi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Maana yake, ili kusudi ujue kwamba upo kwenye bonde la uvuli wa mauti, ni pale utaogopa mabaya. Ukiona ndani yako kuna kitu unakiogopa, una hofu ndani yako juu ya jambo fulani, ujue hilo jambo maana yake ni bonde la uvuli wa mauti.
Hallelujah.
Wako watu wanajisikia sasa hivi wana hofu kwamba hawataolewa, kumbe kutokuolewa kwao ni bonde la uvuli wa mauti.
Naam.
Wako watu saizi wanasikia wana hofu kwamba hawatapata mtaji wa biashara, kumbe kukosa mtaji kwao ndio bonde la uvuli wa mauti. Kuna watu wanaona kwamba hawatapona magonjwa wao na wanaogopa ndani yao, wanahisi mabaya yanatokea, lakini Biblia inasema ya kwamba wewe ambao unaogopa, ujue unachokiogopa ndio bonde la uvuli wa mauti. Kila mtu mmoja anayetusikia saizi, unaogopa kwamba utaachika, hiyo ndio bonde la uvuli wa mauti, kukosa ndoa yako. Na siku ya kesho tunakwenda kuwatoa watu ambao wako ndani ya bonde la uvuli wa mauti linalowaogopesha maisha, na watakuwa salama, maana Bwana aliyetenda jana atatenda na leo, atatenda na kesho.
Bonde la uvuli wa mauti. Naam. Yes.
Msikilizaji, leo nakutabiria ya kwamba Bwana atakusaidia, Bwana atakupigania, hautaogopa mabaya.
Naam.
Hilo bonde la uvuli wa mauti ninaamuru kuanzia saizi linakuachia katika jina la Yesu. Ikiwa hilo bonde labda ni kukosa kazi, tunaliondoa.
Tunaliondoa.
Ikiwa ni bonde la kukosa maisha, tunaliondoa.
Bonde kukosa maisha. Tunaliondoa.
Ikiwa ni bonde la kuugua magonjwa, magonjwa ya kansa, tunaliondoa. Magonjwa ya ukimwi tunaliondoa.
Tunaliondoa.
Magonjwa ya miguu tunaliondoa. Magonjwa ya presha tunaliondoa. Magonjwa ya bawasiri tunaliondoa. Magonjwa ya safura tunaliondoa. Magonjwa ya degedege tunaliondoa. Kila aina ya magonjwa yaliyokulaza na una hofu katika maisha, hicho kitu kinachokutia hofu ndio bonde la uvuli wa mauti.
Ndio. Bonde la uvuli wa mauti.
Usikubali kubaki nyumbani ukabaki nacho. Uje kanisani kesho. Utakapokuja kanisani, tutakuombea, tutakutabiria na utafunguliwa. Nikuulize wewe, jambo gani linakutia hofu? Jiulize saa hizi, jambo gani linakutia hofu? Hilo ndio dalili ya bonde la uvuli ya mauti.
Maana kuna watu wakisoma Biblia huwa hawaelewi, wakiwa wanasema bonde la uvuli wa mauti wanafikiri ni kitu gani, lakini Biblia tayari imetafsiri hapo, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Maanake chochote kinachokuogopesha ndilo bonde la uvuli wa mauti.
Haya yanayokuogopesha.
Ya mabaya unayoogopa ndio bonde la uvuli wa mauti. Ukiwa na hofu yoyote leo nakutabiria, ile kazi yako hautaondolewa, hautafutishwa kazi, ile ndoa yako hautatoka. Hata kama unaogopa yule mchawi aliyekutangazia kwamba atakumaliza, atamalizika yeye, wewe utakuwa salama. Usiogope mtu wa Mungu, hilo ndio bonde la uvuli wa mauti.
Yes.
Sasa kesho kuanzia asubuhi saa 2, huu moto unaousikia utakuwa live.
Kesho saa 2 moto. Yes.
Wewe pamoja na huu moto na wana wa nabii wawili katika madhabahu moja, mchungaji Joshua na mchungaji Bigambo.
Naam. Naam. Katika madhabahu moja. Naam.
Wewe ukifika tu pale kanisani, njoo kanisani, utaingia ibadani, lakini huo ni muda wa ibada.
Naam. Naam.
Lakini kuanzia asubuhi saa 2 utaona neema ya Mungu.
Saa 2. Naam.
Biblia inanikumbusha ambao tutashughulika nao pia siku ya kesho. Kulikuwa kuna mtu mmoja katika hiyo Biblia nimekuambia usome katika ile Yohana sura ya 5.
Naam.
Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaogopa maisha, aliteseka na magonjwa kwa muda wa miaka 38 akiwa amelala mahali pamoja.
Ayo. Oh. Miaka 38.
Na Biblia inasema wakati malaika anashuka katika lile birika, alikuwa akiatibua maji, wa kwanza kutumbukia alikuwa lazima apone.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Huyu mtu anakutana na Yesu.
Haleluya.
Yesu anamuuliza, unataka kupona? Anasema, nakosa mtu wa kunisaidia kunitumbukiza ndani ya maji.
Amechanganyikiwa.
Inawezekana sasa tunaongea umekosa mtu wa kukutoa kwenye bonde la uvuli wa mauti, mambo yanayokuogopesha, umekosa mtu wa kukutoa ndani ya bonde hilo. Lakini sikiliza nikwambie, kama yule mtu wa miaka 38, nabii mkuu Yesu alitokea ndiye akamsaidia, akawa mtu wa msaada wake.
Oh. Oh. Naam.
Kipindi kama na hiki Dodoma, wapo wana wa nabii katika madhabahu pekee ya kinabii Dodoma. Hao ndio wametumwa kwa ajili ya ukombozi wako.
Wamebeba Yesu.
Hata kama kuna jambo ambalo limekutesa miaka mingi, kama mtu huyu wa miaka 38, kesho ni mwisho,
Yes. Miaka 38 aliunganisha agano la kale na agano jipya akiwa ndani ya ugonjwa.
anaugua ndani ya shida
Miaka 38.
38.
Bonde la uvuli wa mauti ni eneo ambalo unakaa kwa muda, una mateso.
Ndio kwa muda, ndio
Ngoja nikwambie mpendwa, usifarijike na maneno ya kawaida.
ndio
Kuna watu wanasema ni jaribu la kawaida.
la kawaida eti.
Iko tofauti ya jaribu na bonde la mauti.
Ndio
Bonde la uvuli wa mauti ni eneo ambalo umeshikiliwa kwa muda, umeomba haviendi, umejaribu haviendi.
ndio kwa muda haviendi, ndio
Hakuna shule ambayo kila siku wanafanya mtihani.
ndio
Haiwezekani ukae kwenye jaribu miaka 38. Hiyo sio shule, hiyo ni vita.
ndio ni vita.
Miaka 38.
Na kuna watu waamini kama wana vita. Sikia nikwambie, kama tatizo lako limedumu kwa muda, ama kwako mwenyewe ama limeanzia kwa uzao wako, watangulizi wako, wazazi wako, mashangazi, wajomba, na linawatesa wote, na una hofu nalo, ni bonde la uvuli wa mauti.
No. Bonde la uvuli wa mauti.
Usikubali kubaki humo ndani.
Mfano, aliyevuja damu miaka 12, sio jaribu hiyo, bonde la uvuli wa mauti.
Kwenye Biblia hiyo ni bonde, ndio.
Nimempokea mama mmoja juzi, amekaa miaka 20 hajapona fungus kwenye njia ya uzazi, miaka 20 mpaka mtoto wake aliyemzaa mwaka huu anapata fungus, na yeye ana watoto wawili.
Miaka 20 hajapona fangasi, 20 watoto wawili.
Hiyo sio jaribu, ile ni vita.
Hiyo sio jaribu, ni bonde la uvuli.
Bonde la uvuli wa mauti.
Ndio
Unahitaji mkono wa nabii
unahitaji mtu aliyetumwa na Bwana, ndio akutoe, na usihofu kwamba hauna mtu.
akubebe, akutoe kwenye hilo jaribu.
Hizi sauti unazosikia ni za watu pia ambao wametumwa na Bwana kwa ajili yako. Sasa wewe hakikisha haubaki ndani. Mnashangaa wanadamu, mateso ni ya kwako, lakini unasikia maneno yanayokubana ndani ya nyumba yako. Kwani ukilia ni nani atakusaidia? Si bora utafute msaada. Wengine wanafungwa na vifungo vya dini, lakini sikia nikwambie, magonjwa ulionao ni ya kwako, umasikini ni wa kwako, na mateso unayopitia ni ya kwako. Kwa nini usichomoke ukachoropoka ukafika pale kanisani? Maana Mungu atakutembelea na matatizo yako yote yatamalizika.
Ngoja nikwambie, miongoni mwa vifungo kinaweza katumika kama bonde la uvuli wa mauti ni pamoja na dini.
Ndiyo dini
Maana watu wa dini ndio waliua Yesu.
ndio kwa ni mauti,
Bonde la uvuli wa mauti.
Alifia katikati ya watu wa dini Yesu.
Ndio.
Katikati ya watu wa dini walimuua Yesu.
Na
Inaweza unakuta mtu amerogwa lakini anasema na dini yangu.
ndio.
Hana mtoto, ana dini yangu.
Ndio. Ana dini yake.
Ana UTI haiponi, nina dini yangu.
Ehe. Ehe.
Watoto wana kifafa na dini yangu. Mume amekimbia, una dini yako.
Ehe.
Ngoja nikwambie, nilienda Arusha nikakutana na mtu wa hivi, yuko na ushungi wake, ni dini fulani, sitaki kuitaja.
Arusha. Ndio. Ehe.
Yuko na ushungi wake, akaletwa pale, anasema lakini mimi na dini yangu.
Ndio.
Nikamwambia mama, hapana, mimi sijaja kuleta dini.
Ndio.
Najua dini ni kifungo na ni bonde ya mauti, na Yesu alikufa juu ya watu wa dini.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mimi nataka nishughulike na roho yako na nafsi yako, wewe mpokee tu Yesu.
Ndio.
Nilivyoachilia fire, tayari kila kitu ikakaa sawa.
Sawa.
Alikuja aone siku zake.
Ehe.
Wewe imagine mtu wa miaka 32 hajaona siku zake miaka 4, maanake ni bonde ya mauti tena mvuli ya utasa sasa.
Bonde la uvuli wa mauti ya utasa hiyo.
Utasa, maana huoni siku zako, hakuna mtoto.
Kumbe na utasa ni bonde la uvuli wa mauti.
Ndio bonde la uvuli wa mauti.
Wewe ambaye hauzai, na utasa tunaosema uko wa aina nyingi.
One. Yes.
Inawezekana hauwezi kutoa mtoto kwenye tumbo lako au kwenye viuno vyako, mtoto wa kimwili, mtoto wa kawaida, huo ni utasa.
Yo. Naam.
Lakini wewe inawezekana ukifanya biashara lazima haizai na fia njiani, huo ni utasa.
Utasa huo.
Ukienda shule ukifanya mtihani lazima ufeli, huo ni utasa. Hata ukimuinua mtoto wako akasoma hawezi kupata kazi, huo ni utasa.